Thumma qala ma aqidatu rafidatu fi yaumi Ashura, kisha akasema ni ipi aqida ya mashia katika siku ya Ashura. Wama fadluhum, wama fadluhu indahum, na ni ipi fadla ya hii siku ya Ashura kwa mashia, ni ipi fadla yake? Inna rafidata, hakika mashia, yuqimuna almahafila, wanasimamisha maafali, fanya maafali siku kama hii, walmaatama, na kukusanyika kwa watu kwa ajili ya kuhuzunika, waniyahati, na kuomboleza, wayamaluna almudaharat fi shawari'i, na wanafanya maandamano manjiani na mabarabarani wanapita, walmayadini alamma, na viwanja vya ujumla, wayaqumuna bilabsi almalabisi sauda, na siku hii ya Ashura mashia wanasimama kuvaa nguo nyekundu, wanavaa nguo nyekundu wakiwa na itikadi kwamba jambo lile ni ibada. Hawa mashia fi dhikri shahadati al-Husayn radhiyallahu anhu, katika kukumbuka kufa kwa Husayn radhiyallahu anhu, bihtimami fi al-ashr al-awail min Muharram, kwa kutilia umuhimu katika kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, min kulli amin, kila mwaka wanafanya hivyo, mu'taqidina annaha min ajalli alqurbat, wakiitakidi ya kwamba kufanya hivyo ni katika kujikurubisha, ni katika ibada ya kujikurubisha kwa Allah. Fayadribuna khududahum biaidihim, wanajipiga mashavu yao kwa mikono yao, wanajipiga piga makofi kwa mikono yao. Wayadribuna sudurahum, na wanajipiga migongo yao. Wa dhuhurahum, wanajipiga vifua vyao. Wa dhuhurahum, na migongo yao. Wayashukuna aljuyuba, wanachana chana nguo. Wayasihuna, na wanapiga makelele, ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akisema, laisa minna man daraba alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi. Ulama wanasema inapokuja laisa minna ay min akbar alkabair, ni katika madhambi makubwa. Si katika sisi yule ambaye atajipiga piga makofi na kadhalika akachana chana nguo zake akaomba dua ya kijahilia. Kule mtu kapatwa na msiba akawa analalamika, kwa nini amefariki, kwa nini iwe ni yeye tu, afadhali ningeondoka mimi kuliko yeye. Haya ni maombi ya jahiliya, akaomboleza kwa maombolezo ya jahiliya. Kwa hiyo mashia siku hii wanalia, wanapiga makelele, wanapiga mayowe, bihatafat ya Husaini ya Husaini, kwa kule kuita ya Husaini ya Husaini, mpaka wanaleta na talbia kwamba wakisema labbaika ya Husaini labbaika ya Husaini, huku wakijichanachana mili yao, piga makelele kulia. Wa khasatan fi al-yawm al-ashir min kulli muharram, hasa hasa ile siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, yani tarehe 10. Bali innahum yaqumuna bidarbi anfusihim, bali wanasimama kuzipiga nafsi zao, bisalasil, kwa minyororo, wasuyufi, na mapanga, kama huwa alhasil fi albiladi allati yaqtunuha arrafida, kama ilivyo katika miji ambao wanakaa mashia. Yaqtunuha ay yaishuha au yaskunuha, katika miji ambao wanaishi, ka Iran, kama vile Iran mathalan. Wa shuyukhuhum yuharridunahum ala hadhihi almahazil, na mashekhe wao wanawahimiza kufanya upuuzi huu kwa kujichanachana, kujikatakata mili yao, wakiita ya Hussein, wanajichana. Allati saru biha, ambaye imepelekea jambo hilo udhuhukatil umami, ni jambo la kuchekesha katika umma au jambo la kuchekesha kwa watu. Faqad suila ahadu maraji'ihim wa huwa Muhammad Hasan al-Kashif al-Ghitta, aliulizwa imamu wao ambaye anaitwa Muhammad Hasan Ali Kashif al-Ghitta, anawachuoni wa Kishia huyu katika mashekhe zao, Amma yafaluhu abna'u taifatihi, kwa yale ambayo wanawafanyia watoto katika hili kundi lao la Kishia, min darbin wa latmin, kwa kujipiga na kujichana chana. Qala, akasema inna hadha, hakika hili min ta'dhimi sha'airillah, ni katika kuzitukuza nembo za Allah. Yani kufanya hivi, kujichana chana, kujipiga piga, ni katika kutukuza nembo za Allah. Mashia wanadai ni katika kutukuza nembo za Allah. Allah anasema waman yu'azzimu sha'air Allah, atakayetukuza nembo za Allah, fa innaha min taqwa alqulub, hakika ni fa innaha min taqwa alqulub.